Mtazamaji wa Bwigane TV, kama unavyoendelea kushuhudia hapa eneo la Kariakoo, mahali ambapo shughuli za uokoaji zinaendelea kwa watu walioangukiwa na jengo zikiendelea. Hiyo ni mitungi ya oxygen, hewa safi kwa ajili ya walioko chini. Maana kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa hapa kwamba kuna takriban ya watu 20 wanasemekana bado wako chini na mazungumzo kati yao na walio juu waokozi yanaendelea. Kwa hiyo juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika hapa, ikiwepo kuwapelekea hewa safi. Kama mtakumbuka hapo jana Waziri Mkuu aliagiza hewa safi, mitungi ya oksijeni kupelekwa kwa walioko huko chini, na tangia jana kazi hiyo ilifanyika. Hali kadhalika shughuli hiyo inaendelea kufanyika tena hapa leo. Bado tunaendelea kukuletea kila kinachoendelea kujiri hapa eneo la tukio. Kama unavyoona gari nyingi takriban 20-25 za kubebea wagonjwa ziko hapa. Hiyo yote ni kwa ajili ya kufanya uwaishaji wa haraka pindi pale muhanga yote anapotolewa kutoka eneo la maafa. Tutaendelea kujuza kadri tunavyoendelea kushuhudia hiki kinachoendelea kutokea hapa. Kikubwa kwako wewe mtazamaji wa Bwigane TV ni kuendelea kusubscribe, kuendelea kutazama, kuendelea kuwa na sisi muda wote wakati tunaendelea kuhabarisha kwa hichi kinachoendelea kutokea hapa katika eneo la Kariakoo. Kama unavyoshuhudia, hiyo ni mitungi ya hewa safi oxygen inapelekwa, inasogezwa katika eneo hili kwa ajili sasa ya kuwasaidia wale walioko chini ya jengo. Kando na shughuli watu mbalimbali wanasogeza vifaa mbalimbali, wapo watu wa kila aina, misaada mbalimbali ikiendelea kuletwa hapa. Wapo wanaojitolea maji, wapo wanaojitolea chakula, wapo wanaojitolea vifaa vya uokozi. Hii yote katika kuhakikisha tunawanusuru wale wenzetu waliokumbwa na maafa haya katika eneo la Kariakoo. Endelea kusubscribe na Bwigane TV ili uendelee kupata taarifa kamili inayoendelea kujia kutoka hapa. Tuko hapa tangu jana mpaka hivi sasa, mpaka pale shughuli hizi zitakapohitimishwa rasmi. Tuendelee kwa pamoja, kila mtu kwa imani yake, tuendelee kuwaombea walioko huko chini, basi Mungu awanusuru waweze kutoka wakiwa salama.